Ningeutaja ulimi kwa tamu isomezeka, uumezi uutemi, hautoni na kung'oka, na wala hausakami, kukosa kupapatika, lakini isomezeka, tamu yenyewe ni hamu. Hata kwa wetu usemi, pindi tunapotamka, la kuudhi na la nyemi, liwalo la elezeka. Hatujapata uvumi wa ulimi kutoweka, ila isiyomezeka, tamu yenyewe ni hamu. Hubaini mwenzio, hamu inayokushika, muda wa maingilio au muda wa kutoka. Hamu ni matamanio, moyoni yamefichika. Ndiyo isiyomezeka, tamu yenyewe ni hamu. Hamu ya makusudio, kuweza kubainika. Huja kwa masimulio, uelezayo mashaka, au huja kwa kilio, cha mwenyewe ni hamu. Ndiyo isiyomezeka, tamu yenyewe ni hamu. Nawe mwenyewe kuuliza, jambo hili ni pulika, ambayo nakueleza. Ndiyo hamu isoshaka. Mno ukipeleleza, utaona muafaka. Hiyo isiyomezekea, tamu yenyewe ni hamu. Hamu hujaa na mwili, damuni ikazunguka, ikawa kila mahali, akili ikakuruka, ukaingiwa na kikuli, viungo kutetemeka. Ndiyo isiyomezeka, tamu yenyewe ni hamu. Hiyo ndiyo tamthili ya hamu kumithilika, pindi ikikukatikili, wapenda kuitapika, bali ina vipingili, kupandani au na kushuka. Ndiyo isiyomezeka, tamu yenyewe ni hamu. Na mwingine eo kusema nalazimika, taa tufanye nini neno huwaka na kuzimika. Hamu ina ada ipo, kutulia na kuzuka. Ndiyo isiyomezeka, tamu yenyewe ni hamu. Hamu tutaipunguza, ni shida kumalizika. Pindi ikijingiza, moyo wa mtu huwaka, kuwazua na kuwaza, kwake kukakutanika. Ndiyo isiyomezeka, tamu yenyewe ni hamu. Hamu ni yetu maisha, ya raha kusimika, wakati inapokwisha, isiweza kutumika, huwa tumekamilisha, kwa kifo tukapasika, meza na kutomezeka, tamu yenyewe ni hamu. Ni mwisho wa idhilali na mwisho kutononoka, kifo kikatukabili, duniani kuondoka, tusijione asili, kwa hamu kufadhaika, basi isiyomezeka, tamu yenyewe ni hamu. Buyuhuti 12 jinsi limekamilika, ghorofa zake kumili mno zimeimarika. Nahitimisha kauli nipate kupumzika, hinena isomezeka, tamu yenyewe ni hamu. Maswali, pendekeza kichwa mwafaka kwa shairi hili, itakuwa ni tamu yenyewe ni hamu. Alafu kwa mujibu wa shairi, eleza sifa tatu za hamu. Fafanua athari za hamu kwa nafsi ya mtu. Na mtunzi ana uhuru wa kuendeleza maneno ili kutosheleza mizani. Thibitisha usemi huku ukitoa mifano mitano. Hivyo utaweza kujadili kuhusu uhuru wa mashairi kama vile uwepo kwa inkisari, mazda. Pia kuna udondoshaji, kwa mfano taa, hamu, ina ada. Ametumia lugha ya zamani ni pulika. Eleza ujumbe wa kiitikio unavyojitokeza shairini. Tamu yenyewe ni hamu. Pale ambapo mtu hata kuwaza na kuwazua anatatanika. Alafu ni nini maana ya mishororo hii kulingana na shairi? Pindi ikikuthakili wapenda kuitapika, hamu ina ada, kutulia na kuzuka. Andika ubeti wa 9 katika lugha ya kiriwaya.
Haya, eleza maana ya maneno haya vile yametumiwa katika shairi. Ni pulika na idhihari. Fanya hilo kama kazi yako ya ziada, kisha tutaweza kuisahihisha. Kwaheri.